Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV, unatupata ndani ya viunga vya Mnazi Mmoja, yani hospitali. Leo hii tumeweza kuambatana na viongozi wa JUKWAA la WANAWAKE Kariakoo. Hapa ni baadhi ya safu ya uongozi ambao wamejaribu kusimama na kuwakilisha wale watu ambao wapo nao pamoja. Sasa leo hii tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na hawa viongozi. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamisa Chaulembo, ni mwenyekiti wa JUKWAA la WANAWAKE kata ya Kariakoo.
Okay. Nimeona leo mmeweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea hospitali ya Mnazi Mmoja. Labda wazo lilikuwa ni nini kwamba mpaka mmeamua kufanya kitu kama hiki?
Leo wazo kubwa ni sherehe ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kutimiza miaka 3 ya uongozi wake Zanzibar. Kwa kuwa yeye ni daktari, tukaona bora tutembelee hospitalini ili kumsapoti na kumuunga mkono uongozaji wake ambao umetukuka wa miaka 3. Zanzibar imetulia, Zanzibar ina amani, na sisi pamoja kwamba hatujafanikiwa kwenda Zanzibar, tunamuonyesha kwamba tuko pamoja naye na tunashirikiana bega kwa bega kuhakikisha juhudi zake zinakwenda mbele na mbele mbele zaidi.
Okay. Kama ulivyoweza kusikia mpenzi mtazamaji kwamba wamejaribu kufanya hiki kitu kwa sababu leo hii tukio la kuadhimisha miaka 3 ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Lakini pia bado pia kuna mambo mengi ambayo tutaenda kuyazungumza mama, kwamba kwa nini mmeamua kuchagua hospitali ya Mnazi Mmoja?
Hospitali ya Mnazi Mmoja ni hospitali yetu, tumekulia hapa Kariakoo, tangu tuko wadogo tunakimbilia Mnazi Mmoja. Na wengine watoto wetu wote tumezalia hapa Mnazi Mmoja. Na hili jambo lilivyotokea, tukaona sisi kama wanawake twende Mnazi Mmoja tukaangalie changamoto za wazazi ambao wapo wodi ya Mnazi Mmoja, tujue nini tatizo. Tumefika hapa, tunashukuru tulichobeba kidogo tumewasaidia. Basi inshallah.
Ya, kama mwenyekiti wa JUKWAA la WANAWAKE Kariakoo anavyoweza kuzungumza, anajaribu kusema kwamba wameamua kufanya hivi vitu kwa sababu ni maeneo ambayo huduma wamezipata na wamesaidiwa. Kwa hiyo na wenyewe wameamua kutoa kama shukurani kwamba hii hospitali ina umuhimu. Lakini mama, pia nimeona umeongozana na safu yako ya uongozi. Pia naweza nikapata labda unitambulishe kwamba jina anaitwa nani na yeye aseme kwamba ni namna gani ameweza kuona.
Makamu mwenyekiti.
Naitwa Bahia Lumelezi, makamu mwenyekiti wa Jukwaa Kariakoo.
Okay. Mama, siku hii ya leo unaionaje?
Nimefurahi sana, nimefarijika sana kuungana pamoja kwa siku ya kipenzi chetu Dr. Mwinyi, mtendaji mchapakazi, siku yake ya miaka 3 ya uchapakazi. Mungu kutupa uwezo kuja kumwakilisha hapa yeye kama daktari.
Okay. Lakini bado pia aliyekuwa ametoa wazo wakati nyinyi mnapokea, sijajua ni nani kati yenu, lakini ni nani aliyetoa, alikuwa ametoa wazo na akasema kwamba bwana, hili wazo kweli ni zuri, tunaweza tukalitendea kazi kwamba tufike hospitali ya Mnazi Mmoja.
Kwa kawaida mawazo tunakusanyana, tuna ofisi yetu tayari sisi kama timu, tufanyeje kwenye tukio la siku fulani. Kwa hiyo mwingine ana suggest hivi, mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi. Mwenyekiti akasema tuendeni hospitali. Kwa hiyo mnaonaje? Tukamwambia sawa, tumeenda hospitali. Ndio tumekubaliana.
Neno la mwisho kwa JUKWAA la WANAWAKE. Najua upo humo ndani, lakini neno lako kwa upande wa kikundi chenu nyie kama wanawake.
Neno la mwisho, tuwe pamoja, tustahimiliane, tuwe na imani, tuwe na moyo wa kizalendo. Vitu vingine vya chini vidogo vidogo tusingoje serikali. Sisi jukwaa tuwe watendaji, wawakilishi wa serikali, kwa sababu serikali ni wananchi na sisi ni wananchi. Na kingine, nimefurahi mapokezi hapa, naipongeza serikali pia. Hospitali safi nzuri, vitanda vizuri, wa viongozi madaktari wanapokea vizuri, inaridhisha. Inaridhisha. Changamoto ndogo ndogo ambazo tunaweza hata wananchi wa kawaida kusaidia, lakini kubwa zimefanywa. Kwa kweli tupongeze serikali jamani. Sio kama vile ilikuwa watu sijui wanalala chini, godoro watu 10, sijui kitu gani. Asante Dr. Samia na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawapongeza wote pamoja na mbunge wetu pia, naibu spika.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji, lakini bado pia kuna mama yangu mwingine yupo hapa, natumaini naye ni kiongozi, aweze kutuambia safu ya atuambie level yake ya uongozi ni ipi, lakini pia azungumze kuhusiana na tukio hili la leo namna gani lilivyokuwa.
Asante sana ndugu watangazaji, mimi jina langu ni Shumu Mnyika. Mimi ni katika safu ya jukwaa Kariakoo, mimi ni kiongozi wa mweka hazina wa Kariakoo. Swala hili lilipoletwa katika meza yetu, tulichokifanya hapa ni tulipigiana simu tukutane. Baada ya kukutana tukaongea swala hili likakubalika. Baada ya hapo tukachangishana wenyewe, hatukupata wala hatukuomba sehemu yoyote. Umenielewa? Tumechangishana wenyewe kwa wenyewe, huyu mwenye 50, mwenye 100,000, mwenye 20, tumeweza kusimamisha hili suala. Sawa.
Na upande wako nadhani ndio upande ambao huwa unabeba baadhi ya mambo mengi ambayo yanakuwa yanatokea, hususan upande wa kutunza pesa. Changamoto zipi ambazo labda ulizipata mpaka mkafikia hatua hii ya kuweza kufanya?
Changamoto zipo, lakini kwa sasa hivi hatujapata changamoto kubwa la za kusema ndogo, yani tuko sawa. Kwa sababu hata mfuko wetu katika akaunti ya pesa hatuna pesa. Tuna pesa zetu wenyewe tu za biashara zetu. Yaani akaunti kusema hii tumepata labda mkopo serikalini hamna. Ni wenyewe tunapigiana simu tu basi. Hizi pesa yani hata mtu yoyote akisikia hapa hamna mtu alisema labda kuna mkopo tumepewa au kuna mtu katuwezesha. Labda kuna mmoja tu, labda nimtaje hapa. Kuna mmoja kwenye kanga wakati tunafuata, yeye alisema kama mnapeleka hospitali labda wapo tu chini Kitumbini, ndio yeye alichangia, lakini vyote tulichanga wenyewe wote hapa
Okay. Lakini bado pia kuna swali lingine hapa nataka kujua kwamba ni jukwaa la wanawake Kariakoo. Kwa upande wa mtu ambaye hayupo Kariakoo inakuwaje?
hama Kariakoo, lakini yupo jukwaa letu Kariakoo. Anaweza yani nyumba ipo, labda yeye anakaa tu nje ya Kariakoo, lakini yeye nafasi yake bado yupo Kariakoo. Na
Kwa yule ambaye hayupo Kariakoo ila anatamani aingie Kariakoo, lakini
sawa, tunamkaribisha, tunawakaribisha, tunapata muongozo sisi walezi wetu. Na moja kabisa mheshimiwa wetu Mheshimiwa Zungu ambaye pili kuna Mama Fatuma Kange, alafu kuna Kaparata, wote wanatuongoza sisi. Alafu kuna mama zetu wawili, kuna Bibi Baby na kuna Bibi Kashuka chini, hao washauri wetu aite ili safu na wanatushauri hii rudisha, tunasikiliza pia ushauri wao, kwa sababu sisi bado hatujafika katika kufanya wenyewe maamuzi yetu, lazima tupate ushauri wa wakubwa.
vipi kuhusiana na wale wanawake ambao labda hawathamini matukio kama haya, kwamba labda kwenda kuwaona wale waliokuwa wagonjwa, lakini nyinyi mmeamua kufanya kitu kama hiki, unawashauri kitu gani wanawake kwa?
Na wanawake wanaweza siku hizi, ila tu labda wengine hawajapata tu mwamko. Lakini kila kitu siku hizi tunaweza. Tumeona kiongozi wetu Mama Samia huko kaweza na anafanya vitu tunaviona, watu wanaona matokeo makubwa na anaweza.
Okay. Neno la mwisho kwa jukwaa la wanawake Kariakoo.
Leo tunamshukuru na tuna wa Zanzibar. Yani leo ni siku ya rais wa Zanzibar, yeye ni daktari na sisi tumeelekeza moja kwa moja, kwa sababu ya kwanza kabisa ilikuwa twende kwa watoto yatima. Mimi nilitoa wazo watoto yatima, huyu akasema huyu ni daktari, twendeni hospitali. Kwa hiyo hospitali ndio ikaja Mnazi Mmoja.
Okay, asante sana. Nipende kukushukuru mtunza hazina wa jukwaa la wanawake Kariakoo.
Asanteni sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV. Tulikuwa kwamba kuna mshauri ambaye nadhani jukwaa la wanawake Kariakoo mpaka unaona lazima mawaidha ambayo yanakuwa yanatoka mbali kwa watu ambao ni wenye hekima. Mama, karibu. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salama Shabani Musa.
Okay. Mama, nimesikia wewe ni mshauri. Kwa nini walikuchagua kuwa mshauri?
Ushauri kutokana na mambo yangu na mazoea ambayo watu wanavyoishi nao, wakiwa na jambo lolote ambalo limewakwaza wanakuja kutaka ushauri kwangu.
Kwa hivyo ndio maana akaitwa mama mshauri. Kwa vile vile tunashukuru kwanza, tumekuja katika hospitali hii tumependezewa sana sana. Kwanza hospitali ni safi, kwenye maudi yako safi, vifaa vyao viko safi na wenyewe wako vizuri kupokea sisi jukwaa la wanawake wa Kariakoo.
Lakini ushauri kwa tukio la leo ambalo limefanyika, unashauri kitu gani?
Kwa tukio hili shauri ambayo imekuwa siku ya leo, tunashauri kwamba tuendelea maendeleo haya ambayo tunafanya katika kuleta vitu katika hospitali hii kwa ajili ya wazazi, na tuendelee, sio hospitali moja tu. Kwa hiyo inapendekeza tufanye hivyo.
Okay, asante sana mama. Kazi njema. Asante sana mpenzi mtazamaji.